Qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum taqiluna, ili mpate kuwa na akili. Kwa hiyo hii lugha ya Kiarabu peke yake, mfumo wake ulivyowekwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka Qur'ani yake, maneno yake matakatifu yawe yana lugha ya Kiarabu, yawe katika mfumo wa lugha ya Kiarabu, si katika mfumo wa lugha ya Kindengereko wala Kiswahili wala Kisambaa, katika Kiarabu, kwa sababu Kiarabu ndiyo lugha ambayo ukisoma lugha hii maana yake utakuja kupata akili. Sasa tumeteremsha Qur'ani ili mkisoma Qur'ani ambayo ina mfumo uliohifadhi lugha ya Kiarabu, basi mtakuja kupata nini? Mtakuja kupata akili. La'allakum taqilun, ili mpate kuwa na akili, mpate kuzingatia. Nahnu naqusu alaika ahsana alqasasi, sisi tunakusimulia wewe ahsana alqasas, kisa kizuri. Katika visa tunakusimulia wewe visa, kisa kizuri. Bima auhaina ilaika, kutokana na kile ambacho tumekufunulia wewe. Bima auhaina ilaika hadha alquran, kutokana na vile ambavyo tumekufunulia wewe hii Qur'ani. Wa in kunta min qablihi la minal ghafilin, hakika ulikuwa kabla hii Qur'ani wewe ulikuwa la minal ghafilin, ni miongoni mwa watu ambao wameghafilika. Qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba washamsa walqamara ra'aytuhum li sajidin. Kumbuka aliposema Yusufu li abihi, kumwambia baba yake, ya abati, ewe baba yangu, inni raaitu ahada ashara kaukaban, hakika mimi nimeona nyota 11, washamsa walqamara, na nimeona jua na mwezi, raaituhum li sajidin, nimeviona hivyo vinanisujudia mimi. Yani jua, nyota 11 na jua na mwezi vyote nimeviona vinanisujudia. Maana nyota 11 ni ndugu zake na jua na mwezi babake na mamake. Qala ya bunayya, baba yake Yusuf akamwambia, ewe kijana wangu, la takhsus ru'yaka ala ikhwatika, usisimulie ndoto zako kwa ndugu zako. La takhsus ru'yaka ala ikhwatika, usisimulie ndoto zako kwa ndugu yako, kwa ndugu zako. Fayakidu laka kaida, ukisimulia ndoto zako atakufanyia vitimbi. Nabiullah Yaqubu alikuwa anampenda Yusufu zaidi kuliko watoto wake wengine. Kwa hiyo Nabiullah Yusuf alipoona ndoto ile, baba yake haraka haraka sana, kwa sababu kashajua kwamba yeye watoto wenzake, watoto wake washajua kwamba anampenda Yusufu kuliko watoto wenzake au ndugu zake, akawaambia la takhsusu ru'yaka ala ikhwatika, usisimulie ndoto yako kwa ndugu zako, fayakidu laka kaida, watakufanyia vitimbi wewe, watakufanyia njama. Inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika shaitani kwa mwanadamu ni adui aliyekuweko wazi. Ndio maana katika mapenzi huruhusiwi kudhihirisha upendo kwa mtoto fulani ukaacha kudhihirisha kwa mtoto mwingine. Manake unapompenda mmoja zaidi mpaka wengine wakajua kwamba mzee anampenda fulani kuliko wote, manake hili ni tatizo katika jamii. Unaona eh? Sasa huyu babangu alipenda Yusuf kuliko watu wenza nini ndugu zake. Ndugu zake akakasirika kwamba kwa nini sisi tuwe hatuna mapenzi kama anavyopendwa ndugu yetu. Wakadhalika yajitabika rabbuka, ni hivyo hivyo atakuchagua wewe Mola wako. Wayuallimuka min tawili alahadith, na atakusomesha wewe katika tafsiri, miongoni mwa tafsiri ya hadi ya mazungumzo, hii ndoto ambayo umeiona, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusomesha kwamba maana yake nini. Wayutimu ni'matahu alaika, na atatimiza neema zake kwako wewe. Wa ala ali Yaqub, na atazitimiza neema zake kwa familia ya Yaqub. Kama atamaha ala abawaika min qablu, kama alivyotimiza neema zake kwa wazazi wako kabla hapo. Min qablu Ibrahima, kabla ya Ibrahim, wa Ishaqa na Ishaqa. Inna rabbaka alimun hakim, hakika Mola wako alimun ni mjuzi tena hakimun mwenye hikma. Anaendelea kusema laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, hakika palikuwa kwa Yusufu na ndugu zake Pana ayatun, aya na dalili za uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lisailin, kwa wenye kuuliza kutaka kujua habari za wale waliotangulia. Idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana la fi dhalalin mubin. Anasema idh qalu la Yusufu, pindi waliposema kumwambia Yusufu, wa akhuhu, na ndugu yake, ahabu ila abina minna, Yusufu na Binyamin ndo wa akhuhu na ndugu yake, Yusuf na ndugu yake, walisema wale ndugu wengine, ahabu ila abina minna, hawa wanapendwa sana kwa baba yetu kuliko sisi, na wao wanapendeza zaidi kwa baba yetu kuliko sisi. Wa nahnu usba, na hali ya kuwa sisi ni kundi la watu. Inakuwaje kundi la watu 10 liachwe wapendwe watu wawili zaidi kuliko watu 10? Haiwezekani. Wa nahnu usba, na hali ya kuwa sisi ni kundi la watu. Inna abana la fi dhalali mubin, hakika baba yetu kwa kufanya hivyo yupo katika upotofu uliokuwa kwa uwazi. Kwa hiyo huruhusiwi kumpenda mtoto ukadhihirisha mapenzi dhidi ya watu wengine. Watoto wako watakuambia wewe, inna abana la fi dhalalin mubin, baba yetu kapotea bwana, na utasababisha manake watoto kupata laana, manake huwezi kumwambia baba kapotea. Sasa baada ya hapo wakaanza sasa zile njama ambazo baba yao aliwahusia kwamba alimuhusia Yusufu ya kwamba usidhihirishe ndoto yako, kwa sababu ukidhihirisha ndoto yako hawa ndugu zako naogopa wanaweza kufanya vitimbi. Yale yale aliyosema baba yao, japokuwa hajadhihirisha ndoto yake, lakini walifanya vitimbi ndugu wa Yusuf na Binyamin, wakaanza vitimbi vyao chini ya kiza, wakasema uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin. Qala qailun minhum la taqtulu Yusuf wa alquhu fi ghayabati aljubbi yaltaqituhu ba'dhu sayyarati in kuntum fa'ilin. Akasema kwamba uqtulu Yusuf, muweni Yusuf. Wale ndugu zake wote wakaanza kusema bwana, uqtulu Yusuf, muweni Yusufu, awitarahuhu ardhan, au mtupeni katika ardhi ya mbali kwenye kichaka, kwenye msitu. Awitarahuhu ardhan, au mtupeni katika kichaka, katika ardhi ya mbali. Yakhlu lakum wajhu abikum, ili baada ya kufanya hivyo ile radhi ya baba yenu na mapenzi ya baba yenu yatakuwa kwa ajili yenu tu, wakati huo Yusufu akiwa hayupo. Yakhlu lakum wajhu abikum, yasafishike na yatakasike mapenzi ya baba yenu, akuelekeeni nyinyi tu, aachane na Yusufu kama mtamua. Ushaona eh? Watakunu min ba'dihi qauman salihin, na baada yake yeye mtakuwa ni watu wema. Qala qailun minhum, msemaji miongoni mwao akasema, la taqtulu Yusuf, musimuue Yusufu, wa alquhu fi ghayabati jubi, mtupeni katika kisima chenye kina kirefu. Wa alquhu fi ghayabati jubi, mtupeni katika kisima chenye kina kirefu katika msitu. Ghayabati jubi, katika msitu kwenye kisima chenye kina kirefu. Kisima hiki ambacho Nabiullah Yusuf alienda kutupwa, walikichimba wale watu waliotangulia mwanzo, walikuwa kidogo ni waovu waovu katika familia ya Nuh. Kuna watu walichimba kisima hiki. Sasa kisima hiki kilikuwa yani kina kila aina ya mdudu katika kisima hiki, nyoka, nge, vitu vingi mbalimbali vilikuwa katika kisima kile. Lakini na maji yake yalikuwa ni maji machungu ya chumvi, machungu yanawasha, hayafai hata kunywa, kutokana na wale ambao wamekichimba. Historia yake itakuja kwa baadaye insha Allah. Sasa hawa vijana walijua kile kisima kwamba ni kisima ambacho kina nge, kina nyoka, kina kila aina ya balaa, ndo wakataka kwenda kumtupa Yusufu. Pale pale malaika kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala wakapiga kelele, ya Rabbi, ya Rabbi, e Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, mja wako anaingizwa katika kisima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril akaja katika kisima akakaa.
Akamdaka Nabiullah Yusufu. Alipomshika akawa hajaenda nini ndani ya kisima, akakaa kwa muda kadhaa hivi, siku kadhaa mpaka siku 10, kutoka 1 mpaka 10, akakaa pale, akawa analetewa chakula kutoka peponi, anakula chakula kutoka peponi, na wakati huo alikuwa hana nguo ya aina yoyote. Malaika akamletea nguo kutoka mbinguni akamvisha nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabiullah Yusuf. Baada ya hapo, mmoja wao katika wale ndugu wa Yusuf mkubwa, ndugu yao, alijua kwamba Yusuf yuko bado hajafariki. Manake baada ya muda alikwenda pale akaita, we Yusuf, wewe ni miongoni mwa waliokuwa hai au ni miongoni mwa waliokufa? Akajua tu Yusuf akasema mimi ni miongoni mwa watu ambao wako hai. Akajua tu kwamba ndugu yake yuko hai, akawa hajakwenda tena kwa baba yake kumuelezea habari za Yusufu. Akawa yeye habari anayotukia baada ya siku kadhaa anaenda kumtembelea ndugu yake hali ya kuwa amemtupa wenyewe katika nini? Katika kisima. Sasa anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala qailu minhum la taqtulu Yusuf, msimuue Yusufu, wa alquhu fi ghayabati jubbi, mtupeni katika kisima chenye kina kirefu katika msitu. Manake kisima kile kiko katika msitu. Yataqidhu ba'dhu sayara, baadhi ya wapita njia misafara itamuokota. In kuntum fa'ilin, ikiwa nyinyi mnaweza kufanya hivyo fanyeni. Qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana ghadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun. Qala inni la yahzununi an tadhhabu bih wa akhafu an ya'kulahu dhibu wa antum anhu ghafilun. Qalu la in akalahu dhibu wa nahnu usba inna idhan la khasirun. Anasema qalu ya abana, njama zao zinaendelea sasa. Watamchukuaje Yusufu kutoka kwa baba yao, hali ya kuwa Yusufu baba yake anampenda kweli kweli, hataki hata kutoka mbele yake. Wakatoa panga njama sasa kwamba bwana, tutamchukuaje huu mtu kutoka kwa baba yetu hali ya kuwa baba hataki kumtoa. Wakasema qalu, wakasema ya abana, e baba yetu, malaka la tamanna ala Yusuf, una nini wewe huwezi kutuamini kwa Yusufu? Wa inna lahu lanasihun, hakika sisi ni wenye kumnasihi ndugu yetu. Arsilhu maana ghadan, hebu mtume pamoja na sisi kesho. Yarta, aende akastarehe na kuchunga na kula vitu mbalimbali, wayalabe, na acheze pamoja na sisi. Wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ni wenye kumhifadhi Yusufu. Baba yao pale pale, qala inni la yahzununi an tadhhabu bi, hakika mimi itanihuzunisha kama mtatoka mutakwenda naye. Wa akhafu an yakulahu dhibu, na ninaogopa kwamba mbwa mwitu anaweza akamla. Wa antum anhu ghafilun, na wakati huo nyinyi mtakuwa ni wenye kughafilika, hamumtazami ndugu yenu. Qalu, wakasema la in akalahu dhibu, kama mbwa mwitu atakuja kumla Yusufu. Wa nahnu usba, na sisi ni kundi la watu. Inna idhan la khasirun, hakika sisi wakati huo ni watu wenye kupata hasara kweli kweli. Itakuwaje aliwe na mbwa mwitu hali ya kuwa sisi ni kundi la watu? Haiwezekani. Ishi hapo.